Kionjo kingine cha nyimbo ya Komasava ambayo ameshirikishwa bwana DJ Khaled wa Marekani kikweli imezidi kutrend zaidi na kuwa ndo kitu pekee zaidi bwana Diamond Platnumz kuja na staili ya kipekee. Ukiangalia ama ukitazama zaidi tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ameamua kufunguka na kuweza kutumia fursa mbalimbali kutokana na tafsida na miundombinu ambayo anafanya Diamond Platnumz kuungana na wasanii wakubwa wakubwa kuweza kufanya nao kazi. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz tutegemee kuona akiweza kuachia albamu na nyimbo kadhaa hivi karibuni, maana Diamond Platnumz alikuwa katika safari ya kwenda kurekodi magoma mapya mapya na wasanii wakubwa zaidi. Ukiachilia Komasava kikweli imeweza kutrend zaidi, na ndio maana unakuta wasanii wengi sana wa kimataifa wameweza kuongea na Diamond Platnumz na wengi wao wameweza kujua kwamba Diamond Platnumz ni nani kwa sababu nyimbo ya Komasava. Kiukweli mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba DJ Khaled ameamua kuwa na upendo ama tunaweza kusema kwamba ameamua kufunguka mazima na kusema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa afanye naye kazi, kwani ukija kuangalia DJ Khaled kwa katika bara letu la Afrika alifanya na yaani kwamba aliweza kufanya na kazi kwenye masuala mazima ya muziki na wasanii wachache sana, na kwa sasa hivi tutegemee kumwona Diamond Platnumz naye akiingia katika listi ya wasanii ambao watakaofanya kazi na bwana DJ Khaled. Na kwa sasa hivi kuna kionjo ambacho Diamond Platnumz na DJ Khaled kiliachiwa, lakini mwisho wa siku wakaja wakifuta kwa muda mchache sana. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa tutegemee kumwona Diamond Platnumz na DJ Khaled wakija kuachia ngoma kali zaidi, na hivi karibuni tutegemee magoma mapya zaidi kutoka kwa bwana Diamond Platnumz, kwani Diamond Platnumz tayari ameshaahidi hivi karibuni tutegemee kupata nyimbo mpya na album pia. Na ukija kutazama Diamond Platnumz kikweli hajaachia albamu yake mpya ama hajaachia albamu mpya mtoka muda sana. Kwa hiyo hapa tuone na tusikilizie nini Diamond Platnumz atakifanya hivi karibuni kutokana na collaboration na wasanii wakubwa wakubwa hasa katika nchi za Kimarekani. Bwana, nini maoni yako ndugu mtazamaji channel yako pendwa Simulizika TV? Hebu weka comment pia subscribe hapo tuende sawa. Asante na karibu tena kutazama channel yako pendwa Simulizika TV.